Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limeagizwa kuhakikisha vifaa vya matengenezo katika vituo vya uzalishaji vinapatikana kwa wakati ili nishati hiyo iwe ya uhakika, lakini pia kuondokana na kadhia iliyopo hivi sasa ya kukatika kwa umeme katika maeneo mbalimbali nchini. Ni maagizo yaliyotolewa mapema hii leo na Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga alipotembelea kituo cha kupoza umeme cha Ilala, Dar es Salaam.
Ni katika ziara ya naibu waziri wa nishati Judith Kapinga aliyoifanya hapa katika kituo cha Ilala, Dar es Salaam. Ni kituo ambacho kinafanyiwa matengenezo hivi sasa ili kuhakikisha umeme wa uhakika unapatikana, na naibu waziri huyo amefika hapa na kuliagiza shirika la umeme nchini TANESCO kuhakikisha vifaa ambavyo vinatakikana vya kuweza kufanya matengenezo katika vituo hivi na matengenezo yakiendelea pia katika vituo vingine, kuhakikisha vifaa hivyo vinafikishwa kwa wakandarasi kwa wakati ili umeme uweze kupatikana kulingana na mahitaji ya kila eneo. Na ikumbuke kuwa matengenezo ambayo yalielezwa kuwa yanaendelea yalielezwa kwamba yatakamilika mwezi Machi mwakani, na ili kuhakikisha umeme unapatikana kulingana na mahitaji ya kila eneo.
Nataka niwahakikishie wananchi wa maeneo haya, serikali tunafanya kila tunaloliweza kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme katika maeneo haya. Na kwa hiyo, kwa msingi hiyo, nataka niwaelekeze TANESCO, hususan idara yetu ya distribution, wahakikishe wakandarasi ambao tumewapa mikataba ya kusupply vifaa kwa ajili ya kufanya matengenezo kwenye laini za umeme ambazo zinapeleka umeme kwa wananchi, zile laini ambazo zinasumbua, wahakikishe wanatilia mkazo mikataba hiyo ili vifaa vipatikane kwa wakati. Vifaa vimekuwa vinasumbua, lakini vile vile hawa supplier wengine ambao wako kwa muda mrefu wanasumbua na hawachukulii hatua, tutaanza pamoja na wao.
Wakati tukizungumza na naibu waziri huyo kuhusu uhakika wa upatikanaji wa umeme nchini, ametueleza kwamba taratibu mbalimbali ambazo zinaendelea, matengenezo pamoja na kukamilika pia kwa bwawa la Mwalimu Nyerere, tayari baadhi ya njia zake zimeshakamilika za kupitisha umeme huo wa bwawa la Mwalimu Nyerere, na kukamilika kwake kutahakikisha pia upatikanaji wa uhakika kufikia mwezi Machi mwakani. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ahimidi Olotu wa Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.